Huwezi kukanyagwa tena. Ni majira ambayo utastareheshwa pande zote bila kupanda na kushuka, yaani ni kustareheshwa tu bila kupanda na kushuka. Lakini pia ni majira ambayo Mungu ataonekana kila mahali, na ni majira ambayo hata aliyezaliwa mpagani lazima atajua Mungu yupo, atamuona nyumbani kwake, maana ataona vitu vikitokea ambavyo havijawahi kutokea hata kwake mwenyewe, kwa sababu akitamani kufanya mabaya aliyokuwa anafanya atakuta hawezi kuyafanya. Akitamani kutukana atajikuta hawezi kutukana. Akitamani kuiba atakuta haiwezekani. Kwa hiyo atajua kumbe yuko nani? Mungu. Nataka wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya majira hii ya Mungu Baba mwenyewe kwa uhalisia inayosimama sasa hivi, ambayo kila mmoja lazima ajue kabisa tuko majira ya saba, tuko sauti ya saba na tuko mwaka wa ngapi? Wa saba, wa kustareheshwa pande zote. Yaani kila mmoja atajua, kwa sababu ataona kabisa kuna mabadiliko yametokea ya afya yake yeye mwenyewe, ya kupokelewa kila anapokwenda, sawa, ya kibali kila anapokwenda. Hata kwenye jamii utagundua hata magazeti yameanza kuandika vitu vizuri, utagundua television zinaanza kutangaza vitu vizuri, utagundua kwamba matangazo ya vita hayapo. Kwa hiyo kila mmoja atajua kwamba kweli hii ni majira ya nani? Ya Mungu, whether yuko kanisani au hayuko kanisani. Kwa naomba basi kwa kuanzia hapo kila mmoja amwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya wema wako, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Tunastahili kuabudiwa kwa ajili ya majira hii ya kwako wewe mwenyewe inayosimama. Tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa sana kwa ajili ya majira yako wewe mwenyewe inayosimama, majira ambayo hajawahi kuwepo. Baba, hata ilipokuwa ikisimama kulikuwepo pia na majira za giza na ukiwa na utupu, lakini haitakuwa hivyo tena. Baba, nasikia kubariki na kutukuza, nasikia kuhimidi na kusujudia, nasikia kukuinua kwa ajili ya haya yote ambayo Baba umeamua kuyaonyesha waziwazi kwamba uko juu ya nchi. Baba, tunapiga makofi asubuhi ya leo kukushangilia kwa ajili ya haya yote unayoyatenda kwa damu yako imekuwa kubwa. Badala ya kusema leo ni siku ya kwanza au ni lango la kwanza, utasema leo ni nuru moja halisi. Sasa ukishasema leo ni nuru moja halisi, manake giza lolote, kwa maana ya kuugua, kwa maana ya kupatwa na upungufu, kwa maana ya kwenda mahali ulikuwa unahitaji kitu ukakutana na kitu kingine, yaani kitu chochote ambacho ni kinyume, hilo ni nini? Ni giza. Sasa haitatokea tena. Sasa kumebakia ni nuru moja halisi. Hata wale waliokuwa wanaigiza kwamba ni nuru, ina maana maigizo hayatakuwepo. Sasa ukishamaliza kusema leo ni nuru moja halisi, lazima uiunganishe na akili moja halisi, na thamani moja halisi, na majira moja halisi, na nafsi moja halisi, na hatima moja halisi, na kustarehesha, ili mzunguko ufanyeje? Utimie. Kama ulivyokuwa ukifanya tu kwamba leo ni siku ya kwanza, basi naunganisha siku ya ngapi? Ya pili, ya tatu. Basi sasa hiyo nuru moja halisi lazima uiunganishe na lango linalofuata ambalo ni akili moja halisi. Kwanza mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu sasa nina nuru moja halisi. Yaani mimi nikiangaza mahali nikikuta kuna pepo haliwezi kuongea. Nikikuta kuna mtu kinyume hawezi tena kuongea, kwa sababu imekuja nuru moja halisi. Yaani ukikuta wanapigana hawawezi kupigana tena. Ukikuta wanabishana, ukitokeza wanakujua hawakujui, hawawezi kubishana tena. Kwa kuwa nuru moja halisi imefanyaje? Imetokeza pale. Sijui unanipata mpaka hapo. Ukienda kijijini ulikotokea ukakuta kuna shida, hiyo shida inabidi kimbie, hata kabla hujaongea, hata kabla haujakushirikisha, kwa kuwa nuru moja halisi imefanyaje? Imeingia pale. Unanipata? Kwa hiyo naomba sasa kila mmoja mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi hapa, yaani wewe mahali popote ukionekana ni nini? Nuru moja halisi. Isaya ngapi hiyo? 60 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakati duniani huko watakuwa wanaona maruweruwe, wewe ni nini? Nuru moja, ili upate kibali, Ili upate soko ya kusikilizwa na kukubalika, na waje wakusikilize, uwafundishe, kwa sababu hiyo nuru ulionayo ni kwa ajili ya kuangaza, sio kwa ajili ya kulinga. Sio kwa ajili ya kulinga na kutamba, hapana. Sio kwa ajili ya wanaokuja kukuona watoe nini? Fedha. Hapana. Wewe sio nabii wa uongo. Kwa sababu nabii wa uongo ni giza ambalo halipo tena. Sasa nataka kupaza sauti, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umenifunua kuwa nuru moja halisi. Paza sauti kubwa. Baba, nakutukuza, nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Kwa kuwa kila mmoja umemfunua kwa nuru moja halisi. Kila mahali anapopenda anaangaza, anafuta giza, anafuta ukiwa, anafuta utupu. Baba mbinguni, anafuta magonjwa, anafuta umaskini, anafuta mizigo, anafuta kupungukiwa. Kila mahali anapopenda anafuta magomvi, anafuta mafarakano. Kila mahali anapopenda anafuta mambo mabaya, anafuta uchafu wa kila aina, anafuta mipango mibaya. Kila mahali anapopenda anafuta mashimo, anafuta utelezi, anafuta kila aina ya mitego. Kila mahali yeyote mahali hapa aliyekubali kufuatana na wewe anapopenda, anafuta mawazo mabaya, anafuta nia mbaya, anafuta hisia mbaya. Kila mahali yeyote mahali hapa aliyekubali kufuatana na wewe atakapopenda, kazi zake zitashangaza. Baba, hekima yake itashangaza. Baba, rehema, ufahamu wake utashangaza, akili yake itashangaza, muonekano wake utashangaza, ule utukufu unaofuatana naye utashangaza. Kila mmoja mahali popote atakapoonekana, Baba rehema, atakuwa ni wa muhimu, maana amekubeba wewe, amebeba sura yako, amebeba hekima yako na uwezo wako na nguvu zako. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako. Hatutakutana tena na giza, hatutakutana tena na ukiwa wala utupu. Wote tunakushangilia kwa ajili ya ufahamu huu uliofunua kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Jambo lingine ambalo nataka kumshukuru Mungu, hapo ulipo wewe ni akili moja halisi. Ukienda mahali ukianza kuzungumza, wote watafanyaje? Watakusikiliza, kwa sababu anayeongea sio wewe, ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo akili zingine zote zimesizi. Akili za kichawi, za kishirikina utazisikia tena. Akili za kinajimu utakutana nazo tena. Akili yoyote ambayo ni kinyume na Mungu hutaiona mahali popote, wala harufu wala dalili, kwa sababu imesimama akili moja halisi katika majira ya nani? Ya Mungu. Unanipata jamani? Kwa hiyo wewe ndio utakuwa unauliza maswali mahali popote ulipo na utayajibu kwa namna ambayo kila mmoja atashangaa, hata wewe mwenyewe utajishangaa, kwa sababu sio wewe unaishi. Sio wewe unaishi. Kwa hiyo nataka umwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa Isaya 40:28 mpaka 31 hatimaye ni mimi hapa. Mwambie Mungu, nakushukuru kwa kuwa siku hizi kuanzia leo nyuma siangalii tena, kushoto siangalii tena, kulia siangalii tena, na kwenda mbele, kwa sababu sio mimi, ni wewe mwenyewe. Nilichowahi kuambiwa kibaya sikikumbuki tena. Ufahamu wangu kuanzia leo umebadilika, kumbukumbu zangu kuanzia leo zimebadilika. Sawa jamani? Kwa sababu wewe ni akili moja halisi ya nani? Ya Mungu Baba hapo ulipo. Kwa hiyo tunaposema akili moja halisi, usije ukamwangalia jirani yako, ni wewe mwenyewe. Ukiona umeanza kuangalia nyuma, ujue umeachwa. Ukiona umeangalia kushoto na kulia, ujue umefanyaje? Umeachwa. Kwa hiyo hutamlalamikia yoyote. Sasa mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipenda, nimefika leo, siachwi tena. Maana nyuma siangalii, kushoto na kulia siangalii. Hata nyumbani kwangu wote wanakuhusu wewe, hakuna atakayedondoka. Sina wasiwasi, sina hofu, sina mashaka, sioni ufito wa mlozi. Mimi naona niko juu peke yake. Hiyo ndio inaitwa akili moja halisi. Kama vile kerubi alivyokuuzi ukaendelea mbele, Adamu wa kwanza na Hawa wakakuuzi ukaendelea mbele, Nuhu akakuuzi kwa kulewa ukaendelea mbele, Ibrahimu akakuuzi ukaendelea mbele, Musa akakuuzi ukaendelea mbele, mpaka leo umenipata mimi. Na Wakati yule mmoja anaitwa wokovu kamili na mwingine utawala wa amani, na mwingine anasema mimi siachi bwana, na mimi naitwa wokovu mbele kwa mbele. Unaona hiyo sasa? Kwa hiyo basi huyo hapa hajawahi kuja, asikushinde. Yeye anaangalia na TV. Asifanye asikushinde. Kwa mwambie Mungu ninakushukuru kwa kuwa hata mimi ni zaidi ya huyo wokovu mbele kwa mbele. Paza sauti, mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa umenipa kuwa akili moja halisi. Jina lako libarikiwe Baba rehema, Mungu mwaminifu. Asante kwa kuwa kila anayefuatana na wewe amekuwa akili moja halisi. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Matendo yako yanatisha. Akili za wachawi na washirikina na wanga na warozi umezifuta. Akili za wanajimu umezifuta. Akili za dunia na ulimwengu umezifuta. Akili za uovu umezifuta. Akili za majambazi umezifuta. Akili za wezi na wanyang'anyi umezifuta. Akili za mafisadi na wala rushwa umezifuta. Akili za wabakaji umezifuta. Akili za wasagaji na wafiraji na walawiti umezifuta. Akili za mashoga umefuta. Akili za waovu wote umefuta. Akili za watukanaji umefuta. Akili za magonjwa umefuta. Akili za wizi umefuta. Akili za kudhulumiana umefuta. Akili za mafarakano, akili za masengenyo zote umefuta. Akili za upinzani wa kila aina Baba wa mbinguni umefuta. Imesimama akili yako moja peke yake ambayo inaona mema tu. Baba, niseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Tumeuona uzuri wako, tumeuona wema wako. Baba, niseme nini kama sio kukushukuru? Oh, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, nakupenda kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umeachilia asubuhi ya leo. Ninakutukuza ni Bwana, ninakuhimidi ni Bwana, ninakushangilia ni Bwana. Ni wewe uliyetenda haya kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, kwa damu yako imekuwa kubwa hiyo. Sasa ukishapata hiyo akili moja halisi, unaunganisha na thamani moja halisi, unaunganisha na majira moja halisi, unaunganisha na nafsi moja halisi, unaunganisha na hatima moja halisi, unaunganisha na kustareheshwa na nuru moja halisi. Mzunguko umefanyaje? Umekamilika. Sasa nataka kumshukuru Mungu kwa kuwa wewe hapo ulipo ni thamani moja halisi. Yaani kitu kingine chochote ulichokuwa unakiona kina thamani kuliko wewe hakipo. Sijui unanipata mpaka hapo? Maana tumefika pale katika Waebrania 8:10 na 11 ambapo kila mmoja atamjua Mungu. Sasa huyo Mungu anaonekana kwa sura yako. Ina maana mtaani kote siku hizi wanafanyaje? Wanakujua wewe kwamba umembeba nani? Umembeba Mungu wa kweli. Mtaani kote wanajua kabisa wewe una majibu yao. Mtaani kote wanajua kabisa wakiwa na hasara wamuone nani? Wewe. Ndugu wote sasa hivi wanajua kwamba wakiwa na shida wa kumkimbilia ni nani? Ni wewe. Maana umekuwa thamani moja halisi wewe hapo. Mwenye shida ya agano la vita na kanisa anajua aende kwa nani? Ni kwako. Yule ambaye watoto bado wanamsumbua anajua muulize swali nani? Ni wewe. Sijui mnanipata mpaka hapo? Yeyote mwenye tatizo la madeni wala hana shida, kisha kuona umevaa vazi jeupe, anajua wewe ndio umebeba thamani moja halisi. Mwenye ugonjwa ulioshindikana sasa hivi hapati shida, anajua kabisa wa kumwendea ni nani? Ni wewe. Umemsikia yule kuhani wa Rema Tabora zamani asema daktari mkuu amebandika simu za makuhani wa wapi? Wa Siloamu. Wameandika kabisa pale hospitalini, mwenye shida yoyote iliyoshindikana piga simu hiyo. Sio ya daktari mkuu, sio ya mwanasaikolojia wa mkoa, ya nani? Ya kuhani. Sio ya ofisa ustawi wa jamii, ya nani? Ya kuhani. Kwa hiyo sasa hivi imejulikana aliyebeba thamani moja halisi nani? Wewe hapo unayevaa vazi jeupe hapo. Hata ukiamua kuvaa vazi jingine wamesha kujua. Ukipiga piga kona wamesha kujua. Ukibadilisha badilisha lugha ili usije ukaonekana na wewe unafuatana na sisi, wamesha kujua kwamba umebeba nini? Thamani moja halisi. Maana yake kila mmoja anakujua. Muislamu anakujua, Mkristo anakujua, Mbuda anakujua, Mhindu anakujua, Mbantu, unajua kuna dini ya Kibantu, anakujua, Myehova anakujua,